Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na moja kati ya vitu ambavyo Harmonize ameposti siku ya jana jioni, na ilikuwa ni siku ya tarehe 11. Nadhani tunafahamu kabisa kwamba mambo ya kiofisi bwana, lazima utoe taarifa mapema iwapo kama kuna vitu havijaenda sawa. Sasa kama unakumbuka vizuri ni kwamba kuna kitu ambacho alikifanya Harmonize kama wiki hivi iliyopita, ambacho kile kitu bwana, kiukweli kusema tu ule ukweli ni very impressive. Nikisema impressive namaanisha kwamba ni kitu ambacho kiukweli kiliwashangaza watu wengi, kiliwafurahisha watu wengi sana, hususan wadau wa Konde Music Worldwide na mashabiki wa Harmonize kwa ujumla. Alichokifanya Harmonize ni kwamba bwana, alikuwa amealikwa katika show mbili kwa siku moja na aliperform zote. Bwana, hii bwana ilikuwa nazungumzia hapa Komaa Concert ambayo iliandaliwa na Majizo pamoja na management yake nzima pamoja na vyombo vyake vya habari, nazungumzia EFM pamoja na TVE Tanzania. Komaa Concert ilifanyika pale mjini Kawe, jijini Dar es Salaam, katika viwanja vya Tanganyika Packers. So Harmonize alialikwa pale, na pia vile vile kulikuwa kuna tamasha jingine tena at the same day, at the same time ambalo pia lilifanyika, lenyewe lilifanyika kule katika viwanja vya Leaders, ambao tamasha hili bwana lilianzishwa na mkuu wa mkoa Amos Makalla, Mheshimiwa Amos Makalla ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Baada ya usafi basi kukaandaliwa tamasha hili ambalo lilikuwa linafahamika kwa jina la Bata la Da, ambalo pia lili take place pale Leaders Club, likiwa liko na ushirikiano wa media ya Clouds TV pamoja na Clouds FM, yani CMG Clouds Media Group kwa ujumla. Sasa baada ya hayo yote, kitu ambacho kilishangaza watu ni kwamba Harmonize alikuwa amealikwa katika matamasha yote hayo mawili, na watu wengi sana wakawa wana doubt kwamba je, atakuwa na uwezo wa kuperform yote mawili au la. Lakini kwa bahati nzuri ni kwamba Harmonize aliperform yote mawili na alifanya vizuri na watu walifurahi. Sasa this time around bwana ni kwamba kulikuwa tena kuna show nyingine ambazo zimefuatana, ambapo bwana hizi show bwana kiukweli, kwa upande wa Harmonize ameshindwa kujigawa. Sababu ni kwamba kwa zile show ambazo nimetoka kuzizungumzia hapo leo hapo awali muda si mrefu kuhusiana na hiyo issue ya Komaa Concert pamoja na Bata la Da, zote zilikuwa zinafanyika Dar es Salaam. So ilikuwa ni rahisi kidogo kwake yeye kujigawa huku na huku akaperform show zote mbili, lakini hizi bwana ni moja inafanyika Dar es Salaam, nyingine inafanyika Kenya kule Naivasha. So inakuwa ni ngumu. Na Harmonize bwana leo ametangaza habari jana ile aliweka habari mbaya kidogo kwa mashabiki wa mziki wa hapa Dar es Salaam, kwa sababu kuna issue ambayo imejitokeza, mambo kidogo yameshindikana. Sasa Harmonize bwana alikuwa na tamasha ambalo linafahamika kwa, kuna ili tamasha ambalo linafanyika Kenya kule linafahamika kwa jina la kampuni inaitwa Afrovasha. Limeandaa tamasha ambalo linafanyika huko Naivasha Kenya, ambapo tiketi zimetajwa pale, kiingilio ni kizuri tu, lakini pia vile vile linafanyika tarehe 1 pamoja na tamasha ambalo pia lilitakiwa lifanyike huku Dar es Salaam. Yaani matamasha haya mawili, moja la kule Kenya na moja la Dar es Salaam, yote yanafanyika katika tarehe moja, ambayo tarehe hii bwana inamuonyesha kabisa kwamba mambo yameshindikana kwa Harmonize kujigawa, imebidi aende Kenya na huku tamasha la Dar es Salaam imebidi awaombe radhi kwamba hato attend, yani hato kuwepo. Tamasha la huku Dar es Salaam bwana linafahamika kwa jina la Freshers Bash Bata Vimbwetani, ambalo lilikuwa linafanyika pale Posta Ground Kijitonyama pale, ambapo kiingilio bwana ilikuwa ni 10,000 tu mpaka saa 6 za usiku. Lakini kwa upande wa pili huku bwana, upande wa Kenya, tamasha ambalo Harmonize pia amealikwa linafahamika kwa jina la Afrovasha, linafanyika Naivasha Kenya, ambapo kama kawaida na kwenyewe pia linafanyika tarehe 12 Disemba, yani siku ya leo tarehe 12 huku tarehe 12 huku. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni moto, Harmonize ameshindwa kujigawa, ikabidi ya cancel tamasha moja ambalo ni tamasha la Dar es Salaam lile la pale lililotakiwa kufanyika pale viwanja vya Posta pale Kijitonyama, ambalo lilikuwa linaitwa Freshers Bash Bata Vimbwetani. So Harmonize bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram, pale juu bwana katika Insta story, Harmonize ameamua aweke ujumbe, na ili bata la Vimbwetani bwana ilikuwa ni kwa ajili ya wanachuo wapya ambao wameingia Dar es Salaam kwa ajili ya masomo na vitu vingine kama hivyo. Basi walikuwa wanakaribishwa na sherehe hizo za hiyo show, na moja katika maperformer alikuwa ni Harmonize Konde Boy. Sasa ukiachana hiyo yote bwana, ni kwamba ndio hivyo tena, Harmonize ametoa taarifa kwamba hato attend katika Performance hizo au katika hiyo show. Kwa hiyo imembidi aende Kenya, na sasa hivi tayari ameshapanda ndege na kuna video zimeshaanza kusambata. Ukipita katika page yetu ya Instagram pale Drama TZ pale Instagram, basi moja kwa moja utakutana na video tumeshaposti pale kwamba zikimuonyesha Harmonize akiwa katika safari ya kule Kenya. So Harmonize bwana ameandika ujumbe huu hapa, ameandika kwamba binafsi nilikuwa nikisubiri kwa hamu kubwa kuwaburudisha ndugu zangu wanaoenda kuanza mwaka wa kwanza huko vyuoni, ila kutokana na sababu zilizopo nje ya uwezo wa timu yangu na timu ya maandalizi sitoweza fika, inshallah next time. Akaweka hivyo, akaweka na emoji pale ya kopa kuonyesha upendo, and then akaandika kwa herufi kubwa kwamba Naivasha I'm on my way, yani akiwa anamaanisha kwamba huko haya sasa wale watu wa Naivasha niko njiani na kuja. So ni kwamba bwana, kesho bwana tunatarajia tarehe 12, yani tunatarajia kuona show ya Harmonize kule Kenya Naivasha, na kwa lile tamasha la hapa Bongo la Bata Vimbwetani la Freshers Party au Freshers Bash, ni kwamba Harmonize hatokuwepo. Bwana, hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa tukiangalia hapa kuna watu wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa anaitwa Shizi Star amesema bwana, bila shaka wakinakili keshawaambia kumehujumiwa na Diamond, sijui Mondi ana nguvu gani jamani, wameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba huyu jamaa, kuna mtu mwingine anaitwa Washington DC 24 amesema bwana hajawahi kutimiza ahadi, ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema bwana, huyo Brianna anasababisha Harmonize asifanye show. Kuna mtu mwingine bwana, huyo Konde ako na talent sana, sema tatizo ana mawenge mno. Huyo anaitwa Bokim 21. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, sasa Chibu ana jambo lake. Unaweza fanya tukio siku moja, ameuliza hivyo. Kama hadi chawa wake alikuwa kwa Chibu, si aibu hiyo? Amesema hivyo. So ni kwamba watu bwana, sasa hivi kuna baadhi ya watu wamekuwa wakimlaumu sana Harmonize kwamba ahadi ni nyingi alafu hatimizi, lakini pia vile vile bwana ndo hivyo tena watu, yani lawama zimekuwa ni nyingi kwa Harmonize kuhusiana na kutimiza ahadi zake, lakini kwa hii hapa kiukweli mimi sijaona kama amefanya mistake yoyote, kwa sababu tamasha hili bwana, maana juzi tu hapa alijitahidi akaperform matamasha yote mawili, yani akaperform kwa ma concert, akaperform pia na Battle la Dar. Sasa this time around hawezi akaperform matamasha yote mawili kwa sababu yako mbali, yote yamewekwa tarehe 12, yani siku ya tarehe 12 aperform bash ya Freshers pale Kijitonyama, akaperform pia na Kenya Naivasha, inakuwa ngumu. Kwa hiyo ikabidi akacancel moja la Bata aende akaperform Naivasha kwa ajili ya mashabiki wa Kenya, kwa sababu mashabiki wa Dar es Salaam pia wanaweza wakaungana naye katika siku ambayo anaperform katika ile siku ya funga mwaka ambayo itafanyika pale Palm Village, na juzi tu ametoka kuannounce hivyo listening party ya album yake ya High School album. So ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako katika comment section, unazungumza nini, una nini cha kusema kuhusiana na hii situation? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.